Zaidi ameweza kufafanua mengi. Basi tuendelee kuzungumza na watu mbalimbali. Dada, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa faida ya watazamaji, majina yako na parokia unayotoka. Na sasa leo tunajitambulisha kwa majimbo, maana si parokia tena, tupo kijimbo, tupo kitaifa.
Ndio. Kwa majina naitwa Veronica Tobias, natoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Ndio.
Hongera sana kwanza kwa kupendeza na kuwasili siku ya leo.
Asante sana.
Vazi hili lilikuwa linavaliwa na WAWATA Chipukizi. Ndio, WAWATA Chipukizi, nyinyi mlikuwa kwenye kambi ya Msimbazi Center. Mada mbalimbali zilitolewa katika kilele hiki mpaka kufika siku ya kilele cha Kongamano la Ekaristi Takatifu. Uliwahi kushiriki? Na kama uliwahi kushiriki, ni mada ipi ambayo unaikumbuka mpaka leo na ambayo ilikugusa, kuna namna tofauti ambayo umeondoka nayo kufikia siku ya leo?
Kwa kweli kushiriki sikushiriki kwenye hilo kongamano, lakini nilikuwa nikifuatilia kwenye television. Ndio. Mada nyingi zilitolewa, lakini kikubwa ambacho nilikipata ni askofu, sikumbuki ni wa jimbo gani, lakini alisema kwamba Ekaristi Takatifu tukiipokea vyema itatusaidia sisi kufika mbinguni. Ndio.
Amina sana. Lakini pia basi kwa WAWATA Chipukizi wenzio, si wewe, tuna imani kuna tuliofikia ngazi ya viwawa, tunaelekea ngazi ya WAWATA. Maandalizi yanafanyika katika WAWATA Chipukizi. Wapo ambao wameacha viwawa, wako nyumbani, wanaendelea na majukumu mengine, hawajui wapi waende. Basi wito kwako kuwaita, kuwakumbusha, kuwafahamisha namna gani ya kuweza kujiunga na chama hiki cha WAWATA Chipukizi.
Sisi WAWATA Chipukizi tunawakaribisha wasichana wote ambao wengine wameshaacha viwawa, tunawakaribisha kwenye chama chetu. Chama chetu hakibagui wala hakichagui. Tunawakaribisha wote wakaribie kwenye chama chetu.
Basi mimi nikushukuru sana, nikutakie maandalizi mema ya maadhimisho ya misa takatifu.
Asante na wewe pia.
Asante sana.